Nimependa kitu ambacho nilikuona Simba Day alafu nikaja nikakuona Yanga Day. Wewe unashabikia timu gani?
Simba.
Simba. Nataka unipe performance pale ya Mbosso, Simba Day pamoja na performance ya Zuchu.
Performance zote ni nzuri. To be honest, wasanii nilikuwa nasubiria hii. Wasanii wamefanya show poa sana. Yaani kuna muda nakaa nasema hivi sasa, hebu ni rank hizi show. Lakini show zote ni kali kwa design yake. Ni vitu viwili tofauti. Everything, makosa yapo, you cannot, makosa yapo ya kawaida.
Ambalo wewe ulisema da ili bwana ili kwa nini hawajalizingatia moja?
Siongelee makosa leo. Mimi nipo kwenye hiyo field. So leo mimi mwenyewe I was there kujifunza wenzangu wanafanya vipi ili mimi nikipata siku opportunity kama ile nifanye vipi. So nimejifunza vitu vingi sana and I was so happy. Kila show imeshine kwa upande wake. Yani noma sana.
Kitu gani ambacho ulipenda kwenye show ya Mbosso? Ulivutiwa nacho hasa?
The similarity ya costume, kila kulikuwa kuna similarity ya costume, alafu the energy ya dancers ilikuwa very nice. Like ukiangalia on the stage, ukiangalia on this side and this side, the energy was top notch. Everything was so nice. Kila kitu kilikuwa amazing. Sana sana kilicho caught my attention ni outfit. Lani outfit na ile energy on stage was nice.
Watu wamerelate kwamba Mbosso alivyoingia kama ni picha la Mad Max fulani hivi kwamba mbona hakuna ubunifu hapa, hivi vile tulishaviona. Kwako haijakukatch kitu chochote, labda haijapunguza asilimia kwenye zile ambazo ulikuwa unampa kwenye show ya Mbosso?
No, haijapunguza kwa sababu karibia vitu vingi wanavyofanya wasanii au vinavyofanyika ni unakuwa inspired somewhere and then you change kidogo ndio kiwe kitu chako. Mad Max ni movie, yeye ameileta kwenye performance. You get, ni utofauti. So yeah.
Kama Mbosso fulani vile Mad Max.
Exactly.
Bwana sawa, lakini watu wakaja kurudia Yanga Day show ya Zuchu akasema mbona hii si Nandy aliingiaga na box hapa likafunguka na vitu kama hivyo. Hiyo kitu uliona?
Nandy sio wa kwanza kuingia na box kupunguka stejini. Kuna wasanii wa nje wengi ambao wamefunguka and it's totally different. Boxi ile ilikuwa pumpkin, eh? Boga, I don't know. Yes. Vitu viwili tofauti. Yaani ni vitu viwili tofauti. So yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.